Kwa majina yangu naitwa Madam Scholastica Ruben Sumi. Mimi ni meneja wa shule ya Koreshi Daycare. Shule hii tulianza katika mazingira magumu, ilikuwa ni banda la kuku, lakini Mungu ametusaidia, baadaye tumetoka, tumepata eneo ambalo ni zuri kabisa kama mnavyoona, ambalo ni zuri, ambalo sasa linatufanya tuwape watoto wetu elimu ambayo inastahili kwa wao. Shule hii inaendelea vizuri na tunaendelea vizuri sana na watoto kwa ubora kabisa na kwa uzuri kabisa, tunatoa elimu ambayo ni nzuri na kwa viwango vikubwa. Kwa maana hiyo tumejikuta kwamba tunapata watoto wengi ambao kwa uwezo wetu sasa tunashindwa kuwaendeleza. Kwa maana hiyo tulikuwa tunatamani kama kuna mtu au kuna watu ambao wanaweza kuidhamini shule hii, tunawakaribisha sana sana sana, kwa sababu tunatamani kufanya vitu vikubwa, tunatamani kujenga majengo makubwa na tupate eneo, maana eneo tayari tumeshalipata, tumeshaanza kulipia kidogo kidogo, imebakiza kiasi kidogo cha kulipia na kumalizia ili kusudi tuanze ujenzi na watoto waendelee kwa ajili ya kuanzisha darasa la kwanza. Tunahitajika wanawake tuweze kupewa sapoti ili kusudi tuweze kufanya mambo makubwa. Kama unavyomuona rais wetu ni mama mshupavu, ni mama mchapakazi, ni mama anafanya vitu vikubwa sana. Nadhani wote mnaona vitu anavyovifanya. Pongezi sana kwa Mama Samia, nampongeza sana sana sana, na wanawake tuko nyuma yake, tunaendelea kupambana ili kusudi tuendelee kufanya kazi na kuchapa kazi kama kauli mbiu ilivyo kwamba kazi iendelee, na hakika wamama wenzake tuko nyuma yake kwa ajili kuhakikisha taifa linakuwa na kuendelea sana. Hivyo tunaomba sapoti yake na sapoti ya watu wengine ili kusudi tuendelee kufanya vizuri kabisa kabisa kama wanawake. Wanawake tunaweza, wanawake tunafanya kazi kubwa kabisa, na sisi wanawake ndio jeshi kubwa.
Kwa jina naitwa Sospita Josia Buhuru, ni mkurugenzi wa shule ya watoto Koreshi Daycare, iko maeneo ya Airport Karakata. Tunamshukuru Mungu kwani ni shule ya watoto ambayo tunatoa huduma ya elimu na malezi, na kwa kipindi ambacho toka tumeanza toka 2019 mpaka sasa tumeweza kupata neema ya kupata watoto wa kutosha. Mpaka sasa hivi tuna watoto kama 253, halafu then tuna stafu ambao ni 9, uongozi ukiwemo, akiwepo mkurugenzi, meneja na walimu na watendakazi wengine wa Koreshi Daycare. Kwa hiyo tunawashukuruni sana wazazi wanaotuzunguka, na tunapenda kuendelea kusisitiza kwamba Koreshi Daycare ipo kwa ajili ya jamii na tuko tayari kufanya kazi na jamii. Kwa sababu Koreshi kama Koreshi kwa jinsi ilivyo ni kwamba ni shule ambayo ilianzia katika mazingira ya chini kabisa, chini kabisa. Tumeanzia kwenye banda la kuku. Tumekaa wiki nzima bila kupata mtoto. Baadaye Mungu akatusaidia tukapata watoto. Tukaendelea na kazi mpaka sasa kwa muda wa miaka toka 2019 mpaka sasa hivi, mnajua kwamba ni shule za watoto sasa hivi ni nyingi, kuna competition kubwa. Kila baada ya hatua chache unakuta shule. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kuwa na watoto wote hawa kwa kipindi hiki kifupi. Ni aina ya huduma na jinsi tulivyojicommit na ile falsafa ya imani ya kuamini kile tunachokifanya. Kwa hiyo tuko hapa, hiyo ni shughuli, ni sherehe ya mahafali ya awamu ya mara ya tatu, na hatujawahi kufelisha mtoto anapoenda kufanya interview kule mashuleni. Kwa hiyo lengo kubwa nachojifunza leo, kwanza ni aina ya sherehe imekuwa kubwa, imepata watu wengi, na wapongeza vyombo vya habari mmefika. Hiyo kwangu imenipa furaha sana, na weza amini kuna mida machozi yamedondoka sababu najua nilikotoka na naona nakoenda ni pazuri. Nimejipangaje kwamba na malengo ya kufungua darasa la kwanza. Ni kweli najua sisi wote ni vijana. Ni mhitimu wa chuo kikuu Teofilo Kisanji. Nimemaliza 2016, nilikuwa nasoma kozi pale ya walimu. Sasa changamoto tunayopata ni kwamba baada ya kuhitimu ajira hazikuwepo, tulikosa ajira. Tumeomba ajira hatukufanikiwa. Lakini sasa kwa nini najaribu kusema kwamba nawaza kufungua darasa la kwanza? Nimekuwa ni mtu ambaye nimezoea kuanzisha kazi katika mazingira ambayo ni ya chini sana.
Nimejifunza vitu vingi kwenye kuanzisha kitu. Kwa hiyo kutokana na kujifunza vitu kuanzia chini, na nimeshaanza kuamini kwamba kama niliweza kufika hapa, hata kule nakoenda naweza, kwa sababu moja, napata hata moyo wa wale wanaokuja kunikagua serikali, wananitia moyo, dogo, unaweza ukaendeleza, tukakusapoti sehemu nao tuhitaji. Kitu kingine, bado na wazazi wananielewa sana. Yaani unajua changamoto tumesema kwenye malipo, lakini kuna wengine tuko nao sawa, hata wale ambao hawalipi, changamoto ni za kiuchumi kama nilivyosema. Nafanya kazi na watu ambao uchumi wao ni wa chini.
Naitwa Simon Keha, ni mwalimu kwa taaluma na nimefanya kazi ya walimu kwa miaka zaidi ya 26 katika shule za msingi, sekondari na vyuo vya walimu hapa nchini Tanzania. Na kwa sasa nafanya kazi Chama cha Walimu Tanzania, wilaya ya Kigamboni. Serikali imejitahidi kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa ni bora na kimsingi tumefanya hivyo kwa muda wa kutosha, ingawa sasa tunawaza kuanza kuhama kutoka kwenye utaratibu ule wa asili ambao tumekuwa nao kuwapa vijana taaluma inayowawezesha kufanya na kufaulu mitihani yao vizuri, na sasa tunahamia kwenye kuwajengea ujuzi na maarifa ili waweze kukidhi mahitaji yao na kuyamudu mazingira yao vizuri kwa kuwaletea mitaala yenye kuwapa ujuzi zaidi badala ya taaluma ambayo inawapunguzia ujuzi wa kujiajiri na kujitegemea. Tunapotazama elimu ya awali, kitu kinachopungua ni kuwajenga wanafunzi katika misingi ya vipaji vyao. Watoto wanapoanza kukua kama hawa wa miaka 3, 5 na kuendelea katika elimu yao ya awali, wana vitu ambavyo wanavyo kwa maana ya vipaji vyao, na wangepaswa kuendelezwa katika vile vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia, ili baada ya hapo waweze kuelekea kwenye mwelekeo unaofanana na kipaji alichonacho. Lakini kwa sasa bado tunawajengea uwezo kutokana na mtaala ambao tumewatengenezea. Kwa hiyo zile stadi tunazowajengea zimefanana kwa watoto wote. Wenzetu wa mataifa mengine wamevuka kidogo hatua hiyo, wanawajenga watoto kila mmoja kulingana na jinsi ambavyo wamegundua kipaji chake kinaelekea wapi, na kwa sababu hiyo wanawajengea mazingira ya kuelekea kwenye mwelekeo wake, jambo ambalo na sisi tunafikiri kwamba litatusaidia baadaye ikiwa tunaweza tukaingia kwenye mlengo huo. Kama mwanafunzi huyu wa shule ya awali anaonekana ana mwelekeo wa kuwa muhandisi, basi tumkuze katika mazingira yanayoelekea kwenye uhandisi. Kama anaonekana anaweza akawa mwalimu, tumkuze kwenye eneo ambalo linaweza likamfanyia baadaye kweli akawa mwalimu. Au kama ni msanii, labda mwanamuziki, basi ajengwe katika mazingira ambayo anaweza akawa mwanamuziki. Hata kama ni kwenye michezo, maana tunawafundisha michezo elimu ya awali, ajengwe katika mazingira ambayo baadaye anaweza akawa mwanamichezo mzuri, labda footballer, akawa anacheza mpira vizuri kwa kiwango kinachotakiwa, kwa sababu pia michezo ni ajira. Ujumbe nilionao kwa watoto ambao wamehitimu elimu ya awali katika shule hii ya Koreshi Daycare ni kuwasisitiza wahakikishe kile walichojifunza wanakifuatilia, ingawa kwa umri wao ni ngumu sana kukuelewa, lakini bado walimu watakaowapokea darasa la kwanza waweze kuwakuza katika mwelekeo wa kile ambacho watakigundua ndani ya watoto hawa, ili waweze kuwakuza katika mlengo huo, ili waweze kufanya vizuri zaidi. Tumewaona jinsi ambavyo wamefanya, wanaonesha kabisa wamepata kitu. Sasa hicho kinatakiwa kukuzwa, kuendelezwa na kupewa nafasi zaidi.